Previously.
Lakini yule ambaye ajui kazi yake tutafanya nini? Tutamfagilia mbali.
So you are saying you're going to stand for the position of the government?
Government.
The governor.
Sijasema nitasimama, nimesema ground ndio kusema. Ile time unamfinya, make sure amejua ni mimi nimefinya yeye. Sawa sawa? Sababu nataka akirudi huko social media ajue.
Hebu imagine ni watu wangapi watanivotia kwa sababu mimi ni mrembo.
This is our new receptionist. Effective immediately.
Thank you. Hi, Madam Governor.
Yeah.
How are you?
I'm good, I'm good. Karibu.
Thank you. Asante. Thank you, thank you. It's nice to see you.
Nice to see you too.
I'm very happy that you called for me.
Yes.
Amenipatia ujumbe nikasema nifike so that you can be able to share what you had in mind.
Yes.
Yeah.
Yeah, naona pia hapo nje kuna kazi unafanya kazi nzuri sana.
Yeah, tunajaribu.
Yeah.
Yeah.
Yeah, Brenda ameniambia kuwa unafanya kazi nzuri and then I also went and check nikapata kuwa unafanya kazi nzuri sana hapo.
Thank you. I appreciate.
Naona unawanyorosha kwa social media.
I am simply trying to do my job as a journalist and as an activist.
Yes.
Yeah, for the good of the people and the community.
Yeah.
Yeah.
You're doing good. You're doing good. You're doing a very good job.
I appreciate.
Yeah, so OT.
Yes, Marvin Aroko.
Marvin Aroko.
Yes, that's my name. I'm Marvin. Hata wewe nashukuru sana kwa the job that you are doing. It's a very good job, Madam Governor. I really appreciate.
Tunajaribu.
You are really taking good care of your constituents and the world, and we really appreciate that.
You know these jobless people. They'll start saying that, oh, Madam Governor, unakula pesa yetu. So you
Naelewa.
I just want to prove to them that hii nafasi ambayo nimepewa ni nafasi ya watu ambayo wamesoma.
Alitoka kwa stage tout wa matatu, sasa JPK amekuwa MCA wa mtaa. Kila mchango, kila mti anapanda bila juu, caption chini lazima ionekane sahi. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa. Tunatengeneza mayouth, twende kazi bana. Kelele juu, roho safi nyuma ya show ya maana. JPK Digital hustler wa mtaa, sisi ni ground, ndio kelele anapaa.
Umepata? Ah, perfect, perfect. Unajua mama ametufikisha mahali penye nafikiria yeye ndio kusema. Akumbuki hapo tumewekwa na watu. Eni. Sasa, ni kitu iko na uzito vizuri. Kitu itawacha kuwacha. Atajua leo mimi ni nani, eni. Sasa wewe fanya hivi, eh? Tafuta tagline, perfect tagline. Na ukiwekelea unitumie nione. Nataka kuona kabla iende on air. Nione venye iko. Haya. Fanya mambo, fanya mambo, nagojea. Lazima atutabue. Sawa.
So mi pesa yangu nikipewa na government naingiza nafanya kazi nzuri.
So unajua tu siasa hapa na pale, lazima watu wa siasa wengine wakupige kisiasa, ni vita za kisiasa.
Yes.
But at least for you we appreciate because whatever you are doing and everything is all about the good of the people and the development. Yeah. Hao wengine ambao wanapiga pia mdomo, ndio maana tunang'ang'ana nao kwa mtandao huko.
Yes.
Yeah.
Aroko.
Yes, Aroko Marvin.
That's good, that's good. Sasa kila ambaye nimekuita hapa
Yes, Madam Governor.
Ni kuhusu kwa I want you to be in my team.
Oh, sure.
Nataka unaona vile unawanyorosha hapo nje kwa social media.
Kweli.
Nimeona unafanya kazi nzuri. Nataka kila mahali naenda unanipiga picha unaweka huko, unaonyesha kazi yangu nzuri hii.
Wow.
Mmoja ni wachache ambayo wanaona hii kazi ambayo nafanya.
Ya, ni kweli.
Na kuna wale ambao wananipiga vita. Sasa hii kazi yako hii nataka uendeleze, uifanye. Yaani useme vile Madam Governor kazi yake ni nzuri.
Kweli, kweli.
Na wale wengine endelea kuwachafulia kazi yao.
Kweli.
Unasikia?
I appreciate your acknowledgement na pia it would be my humble pleasure to serve with you. Yeah.
Eddie, mi hebu niwache. Achana na mimi, no.
No, it's just a simple question that I'm asking.
Zile maua zilikuwa hapa.
And who are you to ask me that question?
Wait, what? Who am I?
Yes, we're in the office. Have some decorum.
Sasa umepata kazi hapa, now you're talking to me the way you want, si ndio?
Sasa maua nilipata hapa, okay?
Oh no, who brought them?
Imeandikwa to Clara. How would I know? It was just, well, it was a nice gesture.
I didn't send any.
I liked it. But sasa juu si wewe, how is that my problem? Wacha nifanye kazi yangu.
You see, Clara, this is why in the first place I never wanted to mix business with pleasure.
Oh, and let me tell you, it's either you join me or you're out.
This is how now you're going to address me.
Ah, imagine unanibo, you're pissing me off. Unafanya nisifanye job vizuri.
Job gani hiyo? Job yenye umepata aje?
Yangu. Yes.
Even for the upcoming campaigns, I am very ready to work with you, Madam Governor.
Yes. Actually, that is why you are here.
Yeah.
Yeah.
Ni kweli. I appreciate that. Na mimi niko tayari, tutafanya kazi.
Yeah, hakuna
Tutafanya kazi kabisa.
Tutafanya kazi.
I'll do my part and I promise that I'll not let you down.
Please don't.
Yes.
Kazi lazima tufanye lakini mdomo mingi unafanya lakini kuna limits because I've seen your work, but now when you are working with the government, sasa Madam Governor, you see how I am, very classy.
Yeah. Ni kweli. Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah?
I
Yeah, so my work unaweka nje vile how classy I am, kazi ambayo nafanya kila maendeleo, okay?
Yeah. Yeah, lazima tu highlight.
Yes. Yeah, thank you so much.
I appreciate sana Her Excellency na nimeshukuru.
Ni hayo tu. Okay. Yes. Yes.
Yeah.
Thank you so much. Brenda.
Yes. Yeah.
Yeah. Just go. Brenda will attend to you.
Sawa sawa sawa. Thank you, thank you, Excellency.
Kuna kitu.
Thank you very much.
Asante sana.
Asante. Haya.
Aroko.
Yes.
I see your work.
Job gani hiyo?
Wewe ulinisaidia kupata kazi.
Umepataje hiyo kazi?
Did you help me to get the job?
What is this?
Can you please get out of my face?
Ah, hello, hello, hello. Ah, Ede, how are you? Now, Clara, nataka kuna mahali nataka tufike, so si ufanye fanye twende hivyo.
Oh, okay.
Si sawa sawa?
Sawa. Haraka. Wacha niende handbag yangu.
Okay, sawa sawa. Alafu Ede, make sure kila mgeni mwenye anakuja umesort. Hiyo power nimekuachia, sawa sawa?
Sawa. Sawa boss.
Uorganize eh?
Sawa.
Haya, sawa sawa. Mwambie nipate hapa nje. Okay?
Nakwambia umpate huko nje.
Ah, Clara, hapana, iko sawa.
Oh.
Hapana sogecha. I like the view.
Oh.
Ni
Nilidhani ni fupi sana itakuconfuse.
hapana, mimi napendaga kwaja vitu zinani confuse. Kwaja kama wewe ukini confuse nasikia nikiwa another level. So wacha ichikirie hapo hapo.
Ni sawa basi.
Nikiangalia hivi nasikia vitu zingine kwa mwili zinashagamuka na furahia.
Aya, ni sawa basi.
Ni unajua Clara, wacha nikuambie, kutoka ujoin ofisi yangu mimi nimekuwa very active. Active design hata nashindwa hii energy imetoka wapi? Mpaka nafurahia kukuja kwa ofisi, nafurahia kukuona hapo ukifanya fanya kazi. Inaonyesha you are, unajua mimi napenda positive vibes. Na inakaa ni kama wewe you are positive vibes.
Mi nakwanga positive vibes.
Na I can see, I can tell.
Yeah.
Ni
Ni sawa basi kama uko sawa.
iko sawa hapo.
Asante kwa kuni appreciate.
Unajua ni kitu mzuri. Unajua wacha tu ni kuangalia tu kama unajua it's very soft, so nilikuwa I was just confirming.
Ni sawa. Wewe ukitaka anything kwa ofisi, I'll deliver.
You mean anything
Kwa ofisi.
kwa ofisi?
Yeah.
You know, I need a lot of things.
Yeah.
So hiyo usijali, I will organize. Na pia ukumbuke I have another office in my house.
Nakuelewa.
Stanley.
Yes.
Hi.
Hi.
This is Marvin.
Yes.
Marvin Aroko. Marvin Aroko, this is Stanley.
Oh, Stanley.
Yes, this is our driver.
Okay.
Stanley, nataka uhakikishe Marvin amefika nyumbani safely.
Yes. Okay.
He is now joining our team.
Ah.
So whatever he needs, najua labda hata hajakunywa breakfast, lunch, brunch, hakikisha umempeleka hotelini, the usual place.
Okay.
Whatever he needs, you give it to him. Sawa sawa?
Sawa sawa.
You okay with that, Marvin?
I'll be okay with that.
Okay. And then afterwards, make sure you get him home.
Yes. Okay.
And before you part, unaweza mpatia kama 5,000 hivi.
Okay.
Sawa sawa?
Lakini kwanza madam, nilikuwa night shift. Wacha kwanza niende ni refresh na alafu ndo nimpeleke.
It's okay. Actually, you can take him to the hotel. He can stay there and then you do your thing.
Okay.
Just make sure he gets home.
Sawa sawa.
All right.
Okay.
Marvin, You're in safe hands.
Thank you. Thank you very much.
Okay, see you when you see me.
Thank you, madam. Yes. Asante sana.
This way.
This way.
Hello. Yes. Naona umefanya kazi mzuri kabisa. Hiyo imeingiana sasa, wewe ndio umejua. Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka. Washa tuduge tuone ni wapi kama itatoa maji. Haya, sawa sawa. Okay. Dere, kwa ile joint eh?
Yes, sir. Yes, sir.
Nipititie hapo.
Sawa sawa.
Yes. Pole, hiyo ni kazi, ni mambo tu na makazi. Unajua mimi kama MCA unapata niko na makazi mingi.
Okay.
Kila mahali mtu anataka nimsaidie, watu wanataka mahali sijui yani mambo ni mingi.
Unakuanga hardworking.
I like it, I like
Unasaidia watu and that's a really good thing.
Lazima nisaidie, lazima nisaidie. Sasa kama saa hii kuna sijui watoto sijui wangapi wanataka niwalipie school fee.
Oh.
Sijui kuna mama sijui na yeye aligongwa na ng'ombe. So lazima tena nimkimbize hospitali. Yaani mimi vitu nadili nazo kwa hii ward yangu.
But at least they got you.
Yes.
Tumeenda lunch ama?
After mahali kuna mahali nataka nipitie. After hapo alafu tutaenda lunch.
Yeah. Sawa basi.
Na
Nilikuwa kwambia hii tai yako ni nzuri.
Thank you, thank you very much. Na you have also very beautiful nails.
Asante, si expensive.
Si expensive, eh? Na they are very cheap.
Zinaweza kufanya massage.
Kwanza napendaga sana ile time mtu ananigwaragwara mgongo.
I got you.
Yes. We. Mr. Kopei. Hi.
Ah, how are you, JPK?
I am very fine.
Ah, karibu sana.
Asante sana, asante sana mkubwa.
Na kwani are you alone? Where is your security?
Leo nimeamua niwaeke off kidogo. At least nikuje nikuone peke yako sababu nataka tuongee privately.
Ah, okay.
Yes.
Ah, karibu sana. Ah, get a glass, get a glass.
No, Mr. Kopei, today I'm good.
Come on. Who says no to whiskey?
At least JPK today has to say no. Yes.
Okay, you've decided to walk alone. Haina mambo. Yes, how are you?
I'm very fine.
Ehe.
So niko na maneno kadha wa kadha nilikuwa nataka tuongelele.
Ehe.
Na pia nilikuwa pia naomba kama tunaweza juana zaidi kwa zaidi.
Ah, no problem. We tutakaa tukijuana.
Yes.
Watu hawezi patana tu just like that.
Yes.
Alafu waseme ni kama wanataka kujuana. We are not ladies. So pole pole tu.
So mimi nimekuja tu hapa kuomba kama naweza pata trust yako.
Eh,
Najua maybe kuna mahali naweza kuwa nimekanyaga hapa na pale lakini najua unajua wanaume ni kuongea na kusikizana.
eh, yeah, no problem. Eh,
Najua nimekukanyaga mahali lakini najua pia ni kitu tunaweza kaa chini tusikizane na tufanye maneno pamoja.
eh. Haina shida, but of course you know trust is earned. Huwezi kuja tu, never trust a man who says trust me. Take that.
But that's just a saying. Huyo ni mzungu alikaa mahali akasema kitu kama hiyo, lakini unajua sisi wa Afrika, sisi naweza kuja na niombe unitrust na unitrust. Ni ile kitu nimekuambia, wanaume kusikizana. So now Mr. Kopei, project your projects. Najua kuna projects mingi sana zenye tulikuwa tu work pamoja, lakini kitu kikafanyika hatukuweza kumaliza zingine.
You're right.
Sasa niko hapa kusema that I am ready, very ready kumaliza hizo project na tumalize pamoja na wewe.
Uh-huh. Ah.
Na pia niko pia na project zingine very personal na pia project za ward kubwa sana zenye pia bado ningeomba pia tusaidiane tumalize pamoja na tusonge mbele pamoja.
No problem.
Na mnajua mliza maswali nyingi sana. Marvin amekuwa wapi? All that you're going to get the explanations. I have some hot tea, super hot tea. So ka stand by na mkuwe ready. Stay tuned in, ndawapatia information yote na uhondo yote kabisa. Najua lazima tuzidi kupigana hii vita. Some of us tutapigana hii vita bado kwa hizi streets, hapa online. We'll take the fight to the online na lazima tuombeane tu ukweli. Kama there's bad leadership, we have to shun bad governance. There is nothing, you cannot stop the voice of the masses.
But just know, I don't just work with anyone.
There are terms and conditions.
But I am not. Okay. But I am not anyone, Mr. Kopei. Yes, hata kama kuna terms and condition, I am the MCA, JPK mwenyewe. Na unaona hapa ni vijana waliniigiza. Kura mingi niliwekwa na vijana. Na najua vijana ukiwaleta karibu karibu karibu, kuna vitu mingi sana mnaweza fanya pamoja na vijana. Na kulingana pia na laini yako, najua vijana watasaidia mahali pakubwa sana. Ini.
Okay, now how do I help you?
So now, nilikuwa naomba kama unaweza nitafutia 300,000 kama mkopo. Kuna ka project fulani nataka nimalizie ka ward. So ndio nikasema acha nikuje nijiombe. Unajua wanaume ni kusaidiana.
Yes. Haina shida.
Yes.
Of course money is not an issue, but you see it needs to be a quid pro quo.
Yes. Okay.
What am I getting from it?
Ni tu biashara tutafanya pamoja, Mr. Kopei.
Haina shida.
Yes.
Expect the money later in the day, and the parcel will come to your office tomorrow very early in the morning with some instructions.
Okay. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Kopei.
Now don't try mess this up, okay?
I will not. I will not, I promise.
Sawa sawa.
Thank you, thank you.
Haya.
Pleasure doing business with you, Mr. Kopei.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya.
Thank you.
Na hashtag leo ina trend ni JPK must go. JPK must go. Naona kama kuna call hapa kidogo, a minute. Hello.
Ndugu Marvin, habari gani? Uko salama? That's very good. Wale vijana sasa hawawezi jaribu kitu kama hiyo siku ingine. Si uliona tulipiga kelele kwa mtandao mpaka wakashtuka.
It's my responsibility. Najua journalism is my responsibility and it's my duty. Yeah, alongside the activism. Yeah, we are just trying our best to use whatever forces we can.
Tufanye hivi. Mimi nataka tuwe tag team moja, mimi na wewe. Tukicheza pande moja, interest yako na yangu, we are looking for the same thing. We are looking for the good of our community.
As long as it's for a worthy cause, I'll be available.
Na ukuje na appetite. See you then. Asante.
Yeah, sorry guys, I had to pick that call, but I'm back. Sorry for the interference. Just like I said, stay tuned. Maze leo kuna chai, kuna uhondo, kuna some hot tea to be served, eh? Marvin Aroko kama kawa. And remember, hashtag JPK must go. Huyo lazima aende. Hakuna kubahatisha hapa. Hakuna.
Ni nini? Mimi nafikiria kazi mmemaliza, kazi bado kumbe mmejamaliza. Uti bado naona anaendelea kupost post vitu huko online, vitu zenye hafai kupost. Mimi nafikiria mlikuwa mudili na yeye, muonyeshe adabu, mumfuze adabu, ajue mimi ni mheshimiwa. Mimi si mtu wa kucheza na yeye. Alafu bado nasikia bado anaendelea kupost, anaendelea kupost, anaendelea kupost. Ni nini unaniangalia uogei?
Ako hapo ti.
Ako hapa, ako hapa anafanya nini?
Ako hapa. Hebu jione, jione.
Ako hapa. Sasa unajua mimi karibu nijibwe jirani. Hapana. Sasa kwa nini niingie? Kwa nini? Hapana, hii ni mambo gani sasa? Ni mambo gani sasa? Do you know who I am? Mnajua mimi ni nani? Do you know who I am? Hapana, hapana. Sasa hakuna haja ufanye mambo kama hiyo sasa. Ni nini sasa? What is happening? What is happening? Ni nini inafanyika?
Sasa wewe,
Okay, I am not ready kwenda premature tuare. I am not ready. Sina familia, sina mtoto. Sasa ndio najimeacha, ndio najaribu kujimeacha kama mimi mwenyewe yake tafadhali.
Wewe oya, nyamaza.
Nini tu yake mwambieni tafadhali, mwambieni yake nitasort kila kitu yake. Yake nitamsort yake.
Wewe.
Kwa serious.
Oya, nyamaza wewe.
Nyamaza, shika simu. Nyamaza.
Okay.
Tuko na yeye. Aya, ongea na yeye.
Halo?
Ongea.
Halo? Aki, gavana. Akimwambia pole kabisa, sikuwa na maanisha, aki, sikuwa na maanisha. Hapana, ambia gavana sikuwa na maanisha. Nitafasha, nitafuata chochote kile anataka nifanye. Nitafuata. Nitakuwa kijana mzuri yake, tafadhali mwambie. I am not ready to go. Siko ready kwenda kwa baba. Hello? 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 Akimwongelesha, hello?
Sasa wewe.
Hi guys.
Mhesh ako?
Ako tu kwa around.
Around nini? Mhesh ako wapi?
Around kusema nini? Si ulitoka hapa na yeye, wako wapi?
Allah. Ni nini mbaya na nyinyi? Mbona mnanishautia?
Tunauliza Mhesh ako wapi?
Msinishautie, nimesema ako tu kwa around. Tena Mhesh ni mtu mzima ama?
Mhesh is our business. Umepeleka Mhesh wapi?
Mnanisumbua.
Are you listening to yourself?
Mtafuteni, si ni mtu mzima. Nimemwacha na huko akishughulika vitu zake.
And this is why yani why did you even come here in the first place?
Oh, nafaa kumbeba kwa mgongo yangu ama nimweke kwa handbag?
Umetoka na yeye umerudi bila yeye alafu unaanza kutuambia hujui ako wapi?
Imagine unanisumbua.
Unajua umekuja juzi.
Mtaa unangoja, viongozi wanapita, lakini ahadi bado zinatembea pole pole. Kulikuwa na kijana anaitwa JPK. Alisema kesho maendeleo, kesho, kesho, kesho. Kulisema kesho maendeleo. Alikuja mtaani na suti mpya kabisa, akasema wananchi, sikilizeni mimi, kesho barabara, kesho maji, kesho kazi. Tulipiga makofi tukasema sawa, tukaweka X kwa jina lake. Leo tumemwona kwa Prado mpya, anapita bila hata kutusalimia. Tulingoja jana, tulingoja leo, kila siku tunaambiwa kesho uhuru inakuja, kesho maendeleo.